For these 7 months nilikuwa na chance ya kufanya show yangu live on YouTube, Instagram, Facebook, which has a very big audience. Na bado napanga kuifanya. Na pia nilikuwa na chance ya kufanya show zingine pengine tu kuna zile simu tumepata, zile tumeconsider, lakini ndio leo nisimame hapa ni kwa sababu ya heshima niko nayo kwa Cheka Tu, maanake sio mara yangu ya kwanza kuperform huku ama kuperform na Koi, na pia ilibidi nijifikirie sana nitafanya show gani nitafanya ya kwanza, yeah? For after all this time ndio tuamue ni show inamaanisha it has all the quality, all the ingredients. Wewe unaona Milimani City mimi nimeperform hapa mara mingi, lakini sijaifanya comedy hapa, yeah? So unaweza ona organization venye imekuwa inaonyesha iko na ile standard ya urais, ya urais. Hata kulikuwa natania watu wengine walikuwa wanasema natania nikisema Koi ni rais wa wacheshi Tanzania, lakini sasa ukija ukiona mwenyewe utaelewa namaanisha nini. Manake hata mimi mwenyewe hatujafanya kama hii Kenya. Tumechekesha sana Kenya, lakini standards za Cheka Tu wameweka juu, na nyi wenyewe mnazaona, sio ati ni kitu nasema tu. So ilinifurahisha venye alinipigia akanipatia details, akasema, "Bro, nataka tufanye hii hii hii." Nikamwambia sawa, tufanye. Manake pia mali tupo kama wacheshi, venye amesema mziki iko na mizizi, walianza kitambo sana wameestablish, lakini sasa mimi na yeye ndio sasa tunaanza kuweka standards zile, ndio tuwafikie wale wakina Diamond, Alikiba, Nameless. Music is very big, yeah, but comedy is coming to take over, yeah. So ananisupport, mimi namsupport because tuko na goal moja, na hiyo ni East Africa, kuhakikisha kwamba comedy Africa inapatikana. Ukisema African comedy unafikiria Tanzania, Kenya ama Uganda. Nipo hapa na kuna remix tumefanya hapa ya nini? Ya hiyo ngoma inaitwa Bedroom. Eh?
Mm, yeah.
You come to my bedroom.
Ya harmonize.
Harmonize. Utaiona Tuesday. Utaona Tuesday nimefanya remix ya Aje. It's one of the biggest I've done. Actually it has more views on YouTube. Hiyo Aje ya Alikiba. Nimefanya nini ya Mbosso. Hiyo sio tamu hodari. Mostly I do Tanzanian songs. Lakini Diamond anajituma sana mpaka huwezi muavoid, ushaelewa? Yeah, anajituma sana. Last year alitupatia wimbo mingi. Last year alitupatia mpaka mimba bana, ushaelewa? So anajituma sana. So you can understand me as a comedian. Sometimes I'm left with no choice. Nikienda kufanya parody, Diamond is on your face, yeah? Manake msanii mwingine tena akifanya hivyo lazima tu kama comedian nitafanya hivyo.